Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Leo katika zaburi yetu ya wimbo wa katikati tunakutana na zaburi yenye kutabiri utawala wa Masiha. Utawala huu unaelezewa kama utawala wa kutamaniwa na wanaitamani ile haki itakayopatikana ndani ya utawala huu. Ndugu zangu, maskini na wanaoonewa watategemewa kufurahia katika ufalme huu. Katika viongozi wote wa Israeli hakuna mahali popote ambapo palitokea utimilifu wa utawala huu wa kimasiha. Masiha tu ndiye tumtegemeaye afanye ukamilifu wa utawala huu. Somo la Injili linamuonesha Masiha, yaani Yesu Kristo, alitoka katika uzao wa Abrahamu. Sisi Wakristo ni wazao wapya wa Abrahamu. Tulipatiwa hadhi hii kuu na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tutambue hadhi yetu, ndugu zangu. Tujaribu kuuiga utawala huu wa Yesu. Kama utawala huu ulivyotamaniwa kwa hamu, sisi tuishi tunu za utawala huu, hasa wale tulio viongozi. Tuwahudumie vizuri wale tunaowaongoza, wajisikie nyumbani. Wakituambia shida zao tuwajibu vizuri, tuwatie moyo, tusiwajibu kwa kashfa. Kwenye kutoa hukumu tuhakikishe tunabakia upande wa haki. Tusijiunge na wenye fedha kukandamiza wanyonge au kuwatelekeza. Wao wapewe nafasi pekee kabisa. Katika somo la kwanza inadhihirishwa kwamba kabila la Yuda ambalo ndilo lililomtoa Masiha lilipata baraka maalum na baba yao, yaani Yakobo. Sisi tutambue kwamba tabia njema na baraka tuzipokeazo duniani ni za muhimu sana. Hizi zitabariki hata uzao wetu kwa siku zijazo. Tujitahidi pia kuwa na tabia njema na kujitunza katika tabia hizi njema. Wengi wetu tunapoteza mengi kwa sababu ya kutojitunza. Mama Maria aliweza kuubariki ulimwengu kwa sababu ya kujitunza kwake. Sisi tusiache kujitunza, naye Bwana atatubariki. Tusiwe watu wa kukusanya laana kutoka kwa wenzetu tunaoishi hapa duniani. Tuishi na watu vizuri, tujue kabisa midomo ya watu pia inasali na inaweza kutuombea baraka au laana kutoka kwa Mungu. Tuwahudumie wenzetu kwa upendo ili watu wachie baraka. Watu wasali, watu waombe wakituombea sisi. Tukiwatenda vibaya basi laana zitatufuata tu, kwa sababu watatuombea kwa Mungu wakitustaki kwamba tumewafanyia vibaya. Jitahidi. Mara nyingi pia hata mimi nawaambia wale ambao wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa, kabla hujaingia kwenye mahusiano ya ndoa uangalie vizuri, pengine ulikuwa na mahusiano na watu wengine, waage vizuri, waage, waambie mimi sasa mimi naingia kwenye ndoa, sasa naomba kila mtu basi akae mwenyewe kivyake vyake. Aga kwa upendo, usiage kwa kujimwambafai, usiage kwa ubabe. Ukifanya hivi unafanya hata ndoa yako unayoingia unashangaa tu, yani unaombewa tu laana tu. Unashangaa tu hata hamna amani kwenye ndoa yenu kwa sababu umeondoka vibaya. Na hao uliowaumiza, ulioacha nyuma, wanasali, wanasema alinichezea huyu, alikaa na mimi, akaniahidi ahadi nyingi, mwishoni amekuja kuniacha. Unaacha uchungu na maumivu kwenye mioyo ya watu. Unashangaa hata ndoa yako haisimami kwa sababu haiombei baraka, anaiombea tu laana. Anakuwa akikuangalia tu. Tena akikuona unapata shida, mnagombana na mke mume, unashangaa anasema unaona sasa malipo hapa duniani. Kwa hiyo aga vizuri popote utakapokaa, sio tu katika mahusiano ya ndoa, lakini hata katika ukiishi na mtu, ondoka vizuri, ukijua kabisa midomo ya watu huwa inasali na inaomba kwa Mungu. Furahia ikuombee baraka. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.